Mheshimiwa Chaurembo, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mchakato wa kuhakiki mali za wananchi pamoja na majedwali haya ya fidia ulianza toka mwaka 2018. Je, wananchi wa Kokoto hadi Kongowe wanataka kujua wavumilie mpaka lini? Swali la pili, je, ni nini hatima ya wananchi wa Mbagala Rangi Tatu eneo la Charambe hadi kule Mbande ambao wamewekewa mawe ya hifadhi ya barabara toka 2010 na bila kupewa maelezo yoyote?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa Mbagala, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge wa Mbagala ambaye ni meya mstaafu wa manispaa ya Temeke, kilio chako kimesikika Mheshimiwa mbunge, na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi alitembelea katika eneo lako na ametoa maelekezo. Kiongozi mkuu wa nchi akitembelea eneo, hayo ni maelekezo, sisi ni watekelezaji. Kilichofanyika ni kwamba ni fidia imefanyika, mkandarasi yupo pale site, ataleta taarifa, watu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam watapitia taarifa hiyo, tutafanya joint verification kwa maana Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha na VARU wa serikali. Baada ya hapo wananchi watalipwa fidia. Maelekezo ni kwamba ujenzi hautaanza mpaka tuondoe vikwazo vya kulalamikiwa na wananchi baada ya kulipwa haki zao. Kwa naomba avute subira katika jambo hili tulifanyia kazi. Swali la pili, Mheshimiwa mbunge anauliza habari ya mawe ambayo imewekwa pale katika reserve road ya Mbande kwenda Msongola mpaka Mvuti. Ni kweli kwamba wananchi baadhi walilipwa wakati huo, lakini tumekubaliana kwamba tukianza upanuzi wa barabara hiyo, yule mwananchi ambaye anafikiwa kwa wakati huo atakuwa analipwa fidia yake. Hayo ndio majibu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana, tunaendelea.